Shughulika na masuala ya viwanja vya ndege bwana humu nchini, na wapo ndani watakuwa wananieleza bwana, baada ya kupandishwa daraja kushiriki ligi kuu ya volleyball nchini mwaka 2024, safari imekuwaje? Nakumbuka sana mkondo wao wa kwanza baada ya kupanda walikwenda kule Nyeri, ulikuwa kwaje kiasi cha kushamiri hadi wa leo? Ndani ya nyumba naye kocha na mchezaji bwana, karibu zaidi kwenye Zilizala Viwanjani. Kocha tu tuanze kwa majina kisha mmekuwaje wakati wote?
Mi naitwa Luke Makuto, mkufunzi wa Kenya Airport Police Unit, that's KAPU, timu ya volleyball. Yeah.
Karibu sana kocha.
Asante
Najua wewe ukwangi mzungumzaji zaidi, lakini ni mwingi wa shughuli pale uwanjani.
kabisa.
Karibu zaidi, tuanze kwa majina kisha mambo yakoje bwana?
Kwa majina naitwa Victor Pachu, anacheza kama seta pale uwanjani. Mambo haijakuwa vizuri vile, but tunajikaza.
Najikaza. Tuanze tu nianzie na wewe. Wakati mlipanda hasa daraja mkondo wanyu wa kwanza Nyeri, kwanza tu kupanda daraja ilikuwaje?
Okay, kwa volleyball ukianza lazima uanze na pale chini, pale kuna division 1, division 2, then upande juu. Tulianza pale chini kama kapu, iliingia division 2 ikacheza season ya kwanza, haikufaulu, ikakuja season ya pili ndio ikafaulu, tukavuka daraja la kwanza.
Nini ambacho mlishirikisha kocha kuhakikisha kwamba vijana wanapanda sasa hadi kushiriki ligi kuu ya volleyball wanaume nchini?
Kilichoendelea ni kwamba ukizaliwa kama mchezaji
Na wewe ni legendari.
lazima ujitume basi, lazima umwage jasho ndipo ufike mahali wanaume wenzako wako. Yeah.
Sasa hilo ndilo uliwaambia.
Yeah.
Ni nyinyi sasa kumwaga jasho, mjiunge na wanaume wenzenu ligi kuu.
Kumwaga jasho. Yeah, kabisa. Yeah.
Ufundi upi ambao ulitumia kocha, kando tu na misimu iliyopita ambao ulikuwa chini?
Mimi kabisa napenda zoezi. Mimi kabisa napenda zoezi. Bila zoezi hakuna lolote. Ingekuwa ni dawa ya kumeza basi tungemeza tukue sawa. Lakini lazima tukuse mchanga chini. Kuna kocha mmoja aliniambia, alikuwa anaitwa Sami Kirongo. Alikuwa ananiambia basi, kwa mwalimu wangu mzuri sana. Mambo mingi nimetoa kwake. Kaniambia lazima ukule mchanga. Ukula mchanga basi uko sawa.
Kocha, unajua wengi wanakujua kutokana na vile umecheza timu ya taifa na pia familia ambayo unatoka ndani ni familia hasa ya volleyball. Unahisi kwamba hilo lilikuwa motisha tosha kwa wachezaji wako kujikaza uwanjani? Unajua kwamba tupo mikononi mwa salama mwa kocha ambaye anaelewa zaidi volleyball.
Kabisa. Ile liliwapea motisha kwa maana tuko karibu watu 8 wote ambao tunacheza.
Wataje bwana, unajua hawa Wakenya nafaa wasikie, yani wakuelewe yani.
Wa kwanza basi ilianza kama mchezo Asha Makuto, huyo ndiye alikuwa dada yetu wa kwanza. Basi ikakuja ikafuata Emily, then ikafuata mimi sasa.
Luke Makuto mwenyewe.
Ile sasa Asha alicheza, amecheza katika timu ya taifa kama naibu nahodha wa timu ya taifa. Alafu amecheza game ya kulipwa Dubai for 10 years. Amekuja basi kuna Evelyn Makuto ako Prisons. Amekuwa pia nahodha wa Prisons. Mimi nami nilikuwa mwanzo nahodha wa Posta Kenya, kuja kuandikwa na timu ya GSU. Sasa ikifuatiliwa namna hiyo tumekuwa na Douglas ambaye ni trainer wa hawa sasa na wakamata kweli kweli. Then kuna Elfas ambaye anacheza kwa klabu ya Rwanda Police.
Na pia mzee alicheza volleyball.
Ambaye sasa Musa kucheza volleyball labda ilikuwa kwa tamu, kwa sababu sasa hapa katikati mambo ya Mungu huwezi jua, manake mzee naye basi wale walipatika kusoma ni sawa, lakini masomo alisoma akaenda mbali, basi haikupita darasa la pili.
Hakucheza. Sasa volleyball ilitokea wapi? Yule ambaye yuko sasa hivi timu ya taifa Elfas Makuto.
Elfas Makuto. Ako na kijana yake Asha Makuto ambaye ni Felix Ogembo. Wale ndio wako katika timu ya taifa kwa hivi sasa.
Yaani inapendeza zaidi bwana. Haya, tuzungumzie msimu wa kwanza 2024 ulikuwaje?
Baada ya kutoka division 2 tukaenda division 1. Tukiingia pale, okay, competition inapanda. So after tumetoka division 2 tukaingia pale division 1, but lengo yetu ilikuwa tusishuke chini tena, tubaki pale hata kama tutaenda mpaka juu vile, but tubaki pale. Tukaenda pale Nyeri, ilikuwa competition yetu ya kwanza.
Hatukufanya vizuri.
Mlijihisi vipi?
Tulijihisi vibaya juu tulienda pale, fixtures zetu hazikuwa ngumu vile, lakini bado tulipoteza. So tukarudi chini tukajipanga vizuri, but mwisho wa hiyo season bado tulipatikana top 8 na tukacheza ile playoff.
2026 msimu huu mambo yamekuwaje?
2026 tulianza vizuri pale Kasarani Indoor Arena, tulicheza vizuri. Mechi ya kwanza tulianza na GSU tukashinda 3-2.
Na unajua hao ni miamba wakubwa, mliwatetemesha mara nyingi.
Wale wameshinda ligi mara mingi. So tukaanza hivyo season nini, game za kwanza tulishinda vizuri, tulicheza vizuri. After hapo tukakuja kukakuwa na recruitment ya police. So after hiyo kukakuwa na nini movement ya players kuhama vilabu. Tukapata kuna wachezaji kama 4 ama 3 wakaondoka wakaenda vilabu zingine. So tukabaki tena tumerudi chini kuanza upya tena.
Tena kuanza upya.
Kaanza upya tukajaribu jaribu. Hiyo second leg hatukufanya vizuri vile. After tumefanya hivyo hatukufanya vizuri, tukakuja tukajipanga sasa for the third leg. Third leg pia tukafanya vizuri sana. Out of 4 games tukapoteza game moja, in which tulipata point moja. Out of 12 point tukapata possible 10 points. So saizi tunangoja kucheza mchezo wa quarter finals pale Mombasa.
Quarter finals Kocha, wachezaji wane ambao waliondoka nani na nani walikuwa wanakwenda wapi, na wachezaji wepi ambao umesajili kuziba pengo la wachezaji ambao wameondoka?
Hata walikuwa saite wanne. Walikuwa saite wanne. Kwanza nahodha wa timu yangu Wesley Limo hasa alihamia katika kilabu cha Chema. Nikasema kwamba Mungu ni mwema basi, kwa sababu amepata mkate wake wa kila siku kama bado sijampa. Haya, wa pili aliitwa Dickson Kiplagat. Nilikuwa naye katika timu ya wanaume wasiozidi miaka 20 kule Cairo nikiwa mkufunzi wao. Basi naye akitoka pale akapata kazi na jeshi. Pia tukasema Mungu ni mwema. Nikapoteza Emmanuel Kiptoo ambaye alikuwa my favorite player, Aseta. Nikapoteza na Victor Kipkemei Ali Charunya. I lost both of them to General Service Unit. Wakaenda. Then that time I also lost Stephen Barak ambaye sasa ni anacheza ako katika timu ya taifa sahi. Nikampotezea basi akajiunga na timu ya Administration Police kutoka KPA. Pale nilipoteza pia ndugu yangu. Ngaje nilimrudisha bado. Nilipoteza ndugu yangu bado mdogo katika klabu ya KPA.
Makuto.
Sasa ilikuwa ni vigumu kupoteza, alafu nikapoteza Leonard Wanyama. Akaenda katika timu ya Tanzania Ports Authority. So ilikuwa vigumu sana kupoteza wachezaji saba na kuanza upya tena.
Na umesajili vipi wachezaji hao? Unawatoa wapi kuziba pengo la wachezaji ambao wameondoka?
Kwa mimi kwa wingi huenda shule na kutembea mitaani. Si rahisi unipate nimeenda klabu kingine, nimetoa mchezaji wa kocha mwingine kumsumbua akili. Mimi napenda mimi nisumbuliwe kwa maana hizi vilabu silikuja mwanzo kabla ya kapu. So nafurahi sana kuona mchezaji ametoka kwangu pale ako klabu ingine ambayo anapata mkate wake wa kila siku before mimi nimpatie chochote. So mimi hufurahi sana kwa sababu haitakuwa rahisi kuwapa wote kazi watu 20 kwa muda mmoja. But ukipata mwenzako amempa unashukuru Mungu. Lakini lazima ujitie moyo kwa maana wakati sasa umeinama kabisa basi. Lakini pengo zimesipwa, timu iko sawa. Ukisikia unakutana na kapu basi unajipanga.
Unajipanga manake waende waulize GSU mlichowafanya.
Enda uulize tu.
Kocha, tuzungumzie kuhusiana na amezungumza kwamba na pia umezungumzia swala la hawa wachezaji kuondoka, manake wanapata nafasi za kazi, manake mwisho wa siku kando na uwanja bwana, lazima familia ikuwe nzuri, familia mfukoni ukuwe sawa, na pia tumbo lishibe bwana. Hawa wachezaji ambao wanajiunga na Kapu, kuna uwezekano kwamba pia nao wanapata nafasi katika kitengo cha maafisa wa polisi pale katika kitengo cha uwanja wa ndege.
Kabisa. Kabisa. Kwa sasa mefanikiwa, walipeleka wachezaji wanne waliopata kazi, ambao wamepata kazi sasa ya kwanza nilishukuru sana.
Ambao wamepata kazi kitengo hicho cha polisi. Kina nani hao?
Nishukuru sana Amos Cheruiyot bani nahodha. Kashukuru sana Robinson Ochieng, Cleophas Mingich na Bernard Makuto. Sasa wale wako katika shule ya Kiganjo kule Nyeri. Wako sasa kule wanaendelea kumaliza, wamepakisha miezi miwili. Yeah.
Hii inamaanisha kwamba kando tu na kucheza pia Kapu inatoa hasa pale kazi kwa wachezaji?
Kazi ipo. Kazi ipo, lakini niko na mkubwa wangu anajitolea na anapenda michezo. Wanapenda michezo, polisi inapenda michezo sana.
Nani huyo? Unajua pia wewe ni afisa wa polisi.
Yeah. Polisi inapenda michezo sana. Anapenda michezo na amenisaidia sana. Ni Mr. Bernard Korir ambaye ni AIG.
Tuzungumzie nusu robo finali ambayo inakuja. Kocha, umepanga vipi kikosi chako?
Simba, lakini sasa mchezo wa volleyball saa hii huwezi jua unaenda kufanya nini katika wakati kale, lakini mpaka uamue, kwa maana ukifika nusu fainali basi umeanza safari ya ndege basi. Sasa pia unajipanga akili yako vile, sababu nimeangalia katika nafasi ambayo naenda kuwa hivi, lazima ndume tatu hizi nikutana nazo, kama
GSU
sio AJSU iko nyuma yangu saa hii, wako nyuma yangu saa hii bado hawajafika.
iko wako nyuma bado. Prisons?
Prisons Kenya wako mbele, KPA wako mbele, Chema wako mbele, but GSU wanakuja hapo mbele. So nukulia, kwa maana GSU ikiwa hapa namba 8, haya mwenye yuko mbele nambari 1 huko na shida, kwa maana hawezi kukuachia. Sasa ni shida. Sasa wale wengine mimi niliowaachia GSU basi pambanene naye, lakini mwenye atakutana na GSU saa hii katika hii robo finali, shauri yake.
Shauri zake. Katika hizi vilabu vyote ambavyo mnatarajia kwamba mtakutana navyo, ni hasa klabu gani ambayo unahisi kwamba hao watakuwa wagumu kidogo?
Tangu ligi ianze, vilabu zimekuwa zikicheza vizuri na zimeperform vizuri ni Prison, KPA na Chema, hao ndio wamekuwa na good performance.
Na unahisi kwamba mkikutana nao itakuwa noma kabisa?
Haitakuwa rahisi. Yeah.
Mtajipanga vipi kuhakikisha kwamba mnawaangusha?
Ni zoezi tu, fanya kitu ambayo kocha anasema, fuata mikakati na kila kitu, I think itakuwa sawa.
Kocha, tukimalizia kwa wale wachezaji ambao wanataka kujiunga na Kapu bwana, wametoka katika shule za upili. So unajua kwamba michezo ya shule za upili muhula wa kwanza inatoa wachezaji wazuri zaidi ambao umesema kwamba wewe huenda kuhudhuria na unapata kule talanta. Watapata vipi nafasi hizi kujiunga na klabu ya Kapu?
Nafasi kapo ni rahisi kwa sababu hizi tunasema ni kama ni daraja. Kapo nimechukua ni kama ni daraja, aidha upakie pale upate pale ama uondoke. Lakini mchezaji yote ambaye anacheza mzuri na ako shuleni, kwangu mimi ni rahisi. Kwangu mimi ni rahisi kuona yule kijana ni mdogo anahitaji kitu fulani, basi kwangu ni rahisi. Yeyote ambaye anacheza mzuri akiona coach Makuto, basi anaona pati yangu iko hapa.
Lengo kuu msimu huu?
Kwenda club championship.
Lazima muingie pale ubingwa wa vilabu Afrika kwa wanaume.
Kweli.
Lazima mdunde kule.
Ndivyo.
Kwa wale chipukizi ambao wanakutizama bwana, wamekuwa wakikufuatilia kuanzia shule ya upili hadi sasa hivi, utawaambiaje?
Dawa ni kupenda tu. Kukuwa na era ya kupenda. Before, okay, kuna watu wanacheza lakini mtu anacheza akitaka apate kazi, maybe apate maisha, but hiyo haikuangi lengo. Penda hiyo kitu kwanza, then hizo vitu zingine zitakuja tu.
Coach, tumalizie kwa kuzungumzia Kenya imefanya vizuri zaidi katika michuano ya Zone 5 ambayo inaandaliwa kule nchini Uganda. Unazungumziaje kimatokeo kwa ujumla, alafu mechi ipi ambayo ilikuridhisha mle?
Kwanza mechi iliyoniridhisha ni ya Uganda kwa sababu watu walikuwa na uoga, walikuwa wanaona kwamba hii Uganda is a very good team. Basi tulifunga hewa, na pia Wakenya kama kawaida hawakuwa wameridhika na coach Gideon Tarus na ile wachezaji ambaye alienda nao. Basi lakini basi mimi nikamweleza coach, basi utakubali kutupiwa mawe, kwa sababu hata mimi nilieleza siku moja nimepepa familia.
Akiwemo kapteni. Na akasema nidhamu lazima idumu.
Lazima lazima itumu. Lakini basi nilimwambia wewe, kitu cha muhimu ni matokeo. But matokeo vijana wanacheza vyema. Wanacheza sawa sawa kabisa na tumeridhika, yani I'm 100% sure that we have already qualified. They are doing a good job.
Sasa ni Afrika sasa.
Sasa ni Afrika sana.
Tuingie sasa tutese Afrika.
Na pia pale sasa si ati sisi ni wepesi. Hata pia Cairo wametuonja sisi sio wepesi bado.
Wanatufeel.
Walituonja pia sisi.
Michuano ulionaje?
Mchezo ulikuwa vizuri. Ilichezwa vizuri. Hiyo game ya Uganda, hiyo ndio kama ilikuwa determinant. Kama ungepigwa hiyo qualification ingekuwa haiko. So after tumeshinda hiyo game, I think game ya leo ya Burundi hiyo tutashinda na tuta qualify.
Tutafuzu katika michuano hiyo. Kocha, tumalizie kauli tu ya sekunde moja moja kila moja. Nini kinafaa kibadilishwe katika ligi yetu ya volleyball humu nchini?
Kwa sasa kinachofaa kubadilisha nadhani sisi wenyewe ni mawazo yetu, kwa sababu nimeona kama tumetoka mbali. Mimi nimeona kama tumetoka mbali, mahali tumefika, tuliishi tukicheza kwa nyasi. Tuliishi tukicheza kwa nyasi. But with the little we have, naona inaendelea kubadilika pole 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 pole, kwa sababu everything cannot change in one day. But I see we are changing.
Wengi walikuwa wanazungumzia kwamba mechi za ligi tunacheza nje, lakini chache tunacheza ukumbini, na tukienda katika mashindano sasa ya kimataifa mechi zote zinaandaliwa ukumbini na linakuwa tatizo zaidi kwa hawa wachezaji.
Saa hii sasa hata ukiangalia matokeo, saa hii tungekuwa tushapigwa na Uganda. Lakini mechi mingi za ligi saa hii ni kama zote, si ndio? Ni kama mechi zote siko ukumbini.
Zimerudishwa ukumbini sasa.
Hiyo ndio imeleta yale matokeo. Lakini mwisho tulipigwa na Uganda, mwisho tulikuwa tunapigwa na Rwanda. But I believe none of those teams can touch Kenya now kwa volleyball.
Wafalme kweli kweli. Nini kinafaa kibadilishwe kama mchezaji?
Kwangu ningesema maybe marketing. Okay, nchini tuko na talanta mzuri, lakini ile exposure maybe tupate marketers. Okay, Kenya hii volleyball si that professional. Mtu haezi ishi kwa volleyball peke yake. So maybe kama kungekuwa na sponsors wazuri wenye wanaweza at least boost talanta yetu ingekuwa vizuri sana. Yeah.
Ingekuwa vizuri zaidi. Basi wanasema kwamba soka volleyball nayo bwana inafaa ingie katika mauzo kiasi cha kuwasaidia hawa wachezaji, sawa pia na benchi la kiufundi wakiongozwa na makocha angalau kupata kipato mwisho wa siku, isiwe tu kwamba wanacheza na mwisho wa siku mfukoni mambo yanakwenda fyongo kabisa bwana. Shukrani zaidi kocha kwa kuja, shukrani zaidi Victor kwa kuja bwana. Tunawatakia kila la heri wakati mnaingia katika robo finali. Nitakuwepo mazoezini, uwanjani mkicheza na pia mkishabikia timu yetu ya taifa ya Wafalme ambao wanapatana na Burundi katika mechi ambayo inaandaliwa kule hasa nchini Uganda. Mwelekezi wangu, sijui kama tuna muda kidogo tuzungumzie masuala ya Iraola bwana, Andoni Iraola ambaye ametua katika hasa klabu ya Liverpool. Ametia wino hasa kandarasi ya miaka 2. Hii ni baada tu ya kocha Arne Slot kupigwa kalamu kufuatia hasa msururu duni wa klabu ya Liverpool msimu wa 2025-26 ambao Arsenal walitoa ubingwa wa ligi hiyo msimu huo bwana. Tumsikize.